Mengi au vyanzo vya tabia mbovu vinaanzia hata location. Tumesha kuona matukio mengi ya tunaita behind the scene. Unakuta mtu amevaa kitu, amevaa labda taulo, kamkalia, kafanya hivi, wanashikana, wanalewa, wanafanya.
Behind the
Nimeshaona kule Ramada, nimeshaona kuna sehemu nyingine tena. Sasa hiyo unafikiri kwamba utaishughulikia vipi? Sababu imekuwa kama ni kero. Mfano mtu anaweza akatoka akazima nyumba ya mtu, akafika pale akaigiza, wakafanya kule vitu vya ovyo. Kuna tukio la msanii gani sikumbuki, alifikia mpaka hatua sijui alijisaidia sijui kwenye choo cha watu kule, alafu hakufanya hata usafi. Kuna matukio mengi ambayo wanaripotiwa. Unafikiri utawezaje sasa kusimamia hiyo discipline ikaanzia hapo, kuanzia kule, kuanzia location na kwenye maeneo mengine?
Mi nataka kusema kwamba kwanza tukija kwenye upande wa location, kuna mtu ndo mwenye ile movie. Yule mtu lazima agundue kwamba hata hapo unapoharibu, si haribu Steve Nyerere, anaharibu yeye na kazi yake. Jamii inakuchukulia Rich ni mstaarabu, jamii inamchukulia Cloud ni mstaarabu. Leo ukiona behind the scene ya Rich amefanya nje ya wewe, utamdharau Rich kwa sababu kutokana na umaarufu wake na ukubwa wake kwenye sanaa. Umenielewa bwana? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunasema sisi tutaviingilia, lakini kuna vitu ambavyo hatuwezi kuviingilia, viko nje ya nani yetu sisi. Sisi tunavyotaka kuviingilia vitu, kuna watu tu, mtu anaweza tu akaamka asubuhi akalewa. Kuna mtu anasikia, yani kuna watu Bongo Movie anaona kabisa huyu mimi boyfriend wangu huyu, lakini huyu huyu naye akatoka akaenda kutembea na huyu, huyu akatoka na hawa ni kwa sababu tu wanachoangalia hapa ni nini? Ni fedha. Unajua hakuna pesa nzuri kama ya jasho, kuitolea jasho kwa kazi yako. Nadhani ni pesa nzuri sana, lakini hakuna pesa nzuri ya urahisi rahisi, hata matumizi yake au inapokwenda utakuwa hujui inakwenda inaendaje na inaishije, inaishi vipi, yani inavyoisha. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba kuna vitu vya msingi kabisa nataka nivishupalie. Kwa mfano, na nataka ili niwaambie kitu cha kwanza cha msingi ni kujitambua kwetu. Kitu cha pili, tukubaliane kwamba tatizo la kuuza master ni tatizo la umaskini, hilo likubaliwe. Kitu cha tatu, sisi maproducer na wasanii wa filamu wa Tanzania hawakubali wazawa wasambazaji, wenyewe washaamini hawakubali.
Hawakubali.
Kuna wazawa wengi tu wameanzisha, wanasema mzawa hawezi kukulipa milioni 30 50. Focus yetu imefika kwenye 30, 40, 25. Sasa ifike wakati, mimi ni jukumu langu, ifike wakati wa kusema kwamba nyie mlipofika hapa, hapa sipo. Kwa mfano, na kutolea mfano mmoja mdogo tu, Zuku wananunua filamu zetu. Ile hela ya Zuku hapewi msanii hata 500,000. Ile ni dhambi. Umeshanielewa? Ile hela ya Zuku anachukua yote Muhindi. Umeshanielewa? Juzi amekuja huyu nani anaitwa huyu? Bakhresa. Bakhresa katuita, na mimi ni mmoja kati ya watu niliokaa pembeni na mdola Bakhresa, ananiambia formula ilivyo kwamba bwana, mimi nanunua movie zenu, lakini kwa kuwa nyinyi si ndio wenye hati miliki, anaenda kununua kwa nani? Kwa bosi wetu. Inamaanisha sisi tena tunaendelea kufa maskini, lakini tungekuwa tuna mikataba mizuri ya kuwashirikisha wanasheria, inamaanisha kwamba hata hii hela ambayo inatoka kwenye Zuku, kwenye Sibuka, kwenye kwa Sibuka sasa hivi wanakuambia ili upate movie za Kiswahili unalipia shilingi 30,000 kwa mwezi. Ile 30,000 inaenda kwenye Sibuka, haiendi kwa msanii wa nini? Wa filamu. Umeshaelewa? Tungesema kwamba 15 iende Sibuka, 15 ingie kwenye chama, au 15 ingie kwa msanii ambaye movie yake inaonyeshwa. Kwa hiyo hatuna mipango miji.
So,
Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu mimi ya kuiomba serikali sasa na kuishauri serikali kwa uwezo ambao amenipa Mwenyezi Mungu wa kujuana na watu baadhi, kwamba naiomba serikali au namuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumegundua kwamba rais ni mpenda sanaa, na nataka kuhakikishia kwamba tusipoangalia hii sanaa itakuja kufa baada ya Kikwete kufanyaje?
No.
Kuondoka, kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha dhamira. Kwa hiyo ndio maana hata sisi tunaheshimika heshimika huko maofisini wapi, kutokana watu wanahisi inawezekana nikilikataa hili jambo, huyu kijana anafahamiana na rais. Umeshanielewa? Kwa hiyo heshima hii inaendelea kufanyaje? Kuwepo. Tumeona matamasha mengi rais anahudhuria. Umeshanielewa bwana? Sasa hii ni kutupa sisi ule muamko. Lakini sasa ikishindikana, huyu bwana mkubwa akiondoka, Atakuja rais hapendi movie, atakuja rais hapendi chochote riadha, atakuja rais hapendi football, atakuja rais hapendi chochote. Tutabaki kushika vichwa na siku zitakuwa zimepita.
Hapo.